Wakandarasi wote wako hapa na taasisi zote za miundombinu, tunakupongeza sana.
Ndiyo. Sasa nimefuatilia mkutano wenu, niliona
Ndio.
asubuhi, baadaye nikaingia kwenye kikao, nikaona saa hizi niwapigie.
Ndio mheshimiwa.
Kwanza nawashukuru kwa hilo mlilolifanya, na niwaahidi tu kwamba tutaendelea kujenga hiyo sekta ya mainjinia wa ndani
Ndio. Asante mama. Asante sana.
kwa kuwapa kazi mbalimbali zinazofanyika humu ndani,
Asante.
lakini pia kuwajengea uwezo. Lakini niombe sasa mainjinia wenyewe nanyi mjue kwamba kazi zinazofanyika ndani ni za nchi yenu, muwe na uzalendo katika hizo kazi, kuzifanya jinsi vile zinavyotakiwa.
Ndio mama.
Imani yangu mimi ni kwamba tukiwapa kazi nyingi mainjinia wa ndani, uchumi wa ndani utakuwa, pesa itazunguka, na tumelijaribu hilo kwenye fedha za COVID na kazi imeenda vizuri, and I hope mainjinia wa kandarasi mlisaidika kidogo.
Tumefaidika sana mama.
Kwa hiyo jinsi tunavyokwenda, basi serikali itakuwa karibu zaidi na mainjinia na tutahakikisha kwamba hizi kazi ndogo ndogo, hata miradi mikubwa inayokuja, basi mainjinia wetu wawe wanapata kazi katika miradi hiyo. Kwa hiyo jipangeni vizuri, kwa sababu miradi mikubwa inayokuja ni mengi. Tutasaini LNG kesho kutwa, na katika ile local content mainjinia wa ndani tutataka mshiriki kwa kiasi kikubwa ili kukuza uwezo wenu, lakini kukuza uchumi wa nchi.
Asante mama, asante mama.
Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini nimeambiwa pia mmenipa zawadi. Nawashukuru sana kwa zawadi ambayo mmenipa. Niwatakie kila laheri na niwaahidi kwamba serikali iko pamoja nanyi.
Asante mama, tunakushukuru pia.
Asante sana, kazi iendelee.
Asante jamani. Asante, kazi iendelee.
Nashauri kwa sekta binafsi iendelee kuaminiwa na serikali na kuwezeshwa katika kutekeleza kazi za ujenzi nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais amepata tuzo hii kutokana hasa na miradi mikubwa ya kimkakati inayotekelezwa hapa nchini. Miradi hii baada ya kukamilika itahitaji usimamizi, ukarabati, utunzaji wake, hivyo ni muhimu wakandarasi wa ndani kushirikishwa ipasavyo ili kuchukua jukumu hilo baadaye. Kwa hiyo ni muhimu sera na sheria zetu ziendelee kuboreshwa kuhakikisha kwamba makandarasi wazawa wanajengewa uwezo. La pili, maagizo, matamko na maagizo ya viongozi mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wamekuwa wakifuatilia maendeleo ya miradi mbalimbali kujiridhisha na utekelezaji wake na matumizi sahihi ya fedha za umma. Hili ni jambo jema la uwajibikaji na tunaliunga mkono. Hata hivyo, baadhi ya hawa viongozi wamejichukulia majukumu ya kitaaluma na wakati mwingine kutoa maagizo bila kuzingatia utaalamu na mikataba ilivyo. Wakati mwingine wamedhalilisha makandarasi na hata kuwaweka ndani kabla ya kujihakikishia vema kama inastahili au la. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili na kulikemea. Hata hivyo, baadhi ya wasaidizi wake wanaendelea na mtindo huu, hivyo tungeomba msisitizo uendelee kutolewa, maana sheria zipo, mikataba imewekwa namna ya kushughulikia mapungufu haya. Ni vyema tufuate kanuni hizi na sheria. La tatu, kuendelea kujenga uwezo wa makandarasi wa ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilivyosema hapo awali, takwimu zinaonyesha kwamba kipindi cha awamu ya sita pamekuwepo juhudi za kutambua na kukuza uwezo wa makandarasi wa ndani. Hata hivyo, kuna haja ya kuendelea kutambua umuhimu wa makandarasi wa ndani wenye uwezo wa kutekeleza miradi hiyo mikubwa na ya kimkakati. Hii itatimiza azma yetu ya kujitegemea katika maendeleo ya nchi yetu.
Ndugu mwenyekiti na makandarasi, kwa ujumla nimesikia ushauri wenu kuhusiana na maeneo mbalimbali ambayo mmeona yaendelee kuboreshwa, hasa katika nyanja ya ushirikishwaji wa sekta binafsi katika kandarasi za umma, umakini katika matamko mbalimbali yanayotolewa na viongozi hususan wanapokagua maendeleo ya kazi za kandarasi, na pia kuhusu kujenga uwezo wa makandarasi wa ndani ili waweze kumudu kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati. Ushauri huu ninauchukua na utafanyiwa kazi. Hata hivyo, serikali imekwisha kuanza kuboresha maeneo mbalimbali kwa nia ya kuongeza tija na kupunguza kasoro zilizojitokeza hapo awali. Ndugu makandarasi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kitendo chenu kama jumuiya ya wakandarasi cha kujitokeza na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi ambayo nyie wenyewe mnakiri ameifanya ni jambo kubwa la kujipongeza. Mmetambua kuwa ipo haja kukuza uwezo ili tuende mbele zaidi.